Ndio? Sawa. Mtakumbuka alfajiri, kimahesabu ya muda tunaita alfajiri, kama tulivyosema kwenye nyaraka mahakamani, early morning ya tarehe 6 Oktoba 2025, balozi aliyekuwa balozi, whichever utapenda kutumia, lakini kwetu sisi ni Balozi Humphrey Polepole alichukuliwa. Tunajionya sisi mawakili kutumia neno kutekwa kwa sababu hilo tumeliweka mahakamani, lakini tuseme tu alichukuliwa kwa nguvu na watu ambao hawajulikani mpaka sasa, lakini katika viapo tumewataja na kuna kiapo cha ziada cha kaka yake au ndugu yake na Humphrey Polepole amesema ni watu gani yeye anawafahamu ambao walifanya hilo tukio, lakini kwa kuwa yanaendelea kuchakatwa mahakamani, labda nisifike huko. Huyo ndugu anaitwa Godfrey Polepole, mliokuwa mnahudhuria kesi na mliosikia uamuzi wa mahakama mmesikia. Kwa hiyo mara baada ya tukio hilo kutokea, basi tukafungua hapa Mahakama Kuu maombi yanaitwa habeas corpus, kama nilivyosema hapo awali, ni maombi ambayo unafungua katika Mahakama Kuu ili kuzitaka mamlaka au taasisi au watu ambao mnaamini wanamshikilia huyo mhusika, na in this case tumefungua sisi maombi namba 24 51 4 mwaka 2025 dhidi ya Inspector Jenerali wa Polisi, DPP, mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali, mkuu wa upelelezi au kamanda wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, jeshi la polisi, pamoja na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tukiambia mahakama kwamba tunaamini wote kwa pamoja kama taasisi au moja moja kama taasisi, aidha wanamshikilia Balozi Polepole au wanafahamu mahala alipo na anafanya nini huko. Kwa hiyo maombi yao kama nilivyosema inaitwa habeas corpus yalipangiwa kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi, na uamuzi wake umetoka leo. Mahakama imenoti kwamba huyu Balozi Humphrey Polepole amepotea na mpaka sasa hivi haijulikani alipo, lakini imesema mikono yake imefungwa kutoa amri ambazo tulizoomba, maana sisi tuliomba wamlete yeye au mwili wake mahakamani. Kama ni yeye akiwa hai basi mahakama iweze kumchakata kisheria, aidha apewe dhamana au wanaomshikilia ambao tunaamini wanamshikilia kama tulivyosema mahakamani waeleze kwamba kwa nini wanamshikilia na kwa nini hawajamshughulikia kadri sheria inavyoelekeza. Kwa mahakama imesema kutokana na mazingira halisi ya shauri husika hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Kuna neno la mahakama lilotumika, kuna suspicions. Kuna suspicions tu ambalo nafikiri ni sijui kama ni hisia, natumia neno hilo la Kiingereza tutasaidiana kulitafsiri. Hisia ni kitu tofauti kidogo. Mahakama imesema kuna suspicions, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba hao wadau waliotajwa ndio wanamshikilia Balozi Polepole. Na imesema katika mazingira hayo mahakama inachelea kuamuru wamlete mahakamani yeye au mwili wake ili uweze kushughulikiwa, aweze kushughulikiwa kisheria, kwa sababu hata haina uhakika kwamba ni wao basi ndio wanaye Balozi Humphrey Polepole. Well, tulikuja mahakamani, tumetimiza wajibu wetu kwa Balozi Humphrey Polepole popote alipo, na uhakika kwamba yuko proud kwamba tunapigania hatima yake. Sasa hata mama tumezungumza, tumepeana moyo kwamba isingeweza kuwa rahisi, na wala hatukuanza kazi hii tukifikiri kwamba itakuwa rahisi. Mazingira yanafahamika kwamba watu wanaokuja kuchukua watu kwa namna hiyo huwa hawataji vyeo vyao, majina yao. Kwa hiyo zaidi ya ushahidi ambao namna tulivyoweka, kulikuwa hakuna kitu bora zaidi ya kufanya zaidi ya hapo. Hakuna, wote mnafahamu kwamba mazingira ambayo watu wamekuwa wanachukua hivi siku za karibuni ni mazingira gani. Hayaruhusu kabisa useme eti sasa uwe kabisa useme ni polisi namba fulani, mwenye police force namba fulani, gari limesajiliwa kwa polisi, hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini tumetimiza wajibu wetu. Nini sasa kinafuata? Kwa kuwa tuna uzoefu wa mapambano kama haya, tayari tulishaweka possibilities mbili, mahakama kuamua ilivyoamua au kuamua vinginevyo. Sasa imeamua ilivyoamua, si tayari tushaweka akiba nyaraka za mchakato wa rufaa, tumesha faili taarifa ya kuzuiliwa kukata rufaa, imeshapandishwa kwenye mfumo na tumeandika barua ambayo imeshapandishwa kwenye mfumo wa mahakama tukiomba tupatiwe mwenendo na maamuzi ya mahakama ili tuweze kwenda mahakama ya rufaa. Sasa wito wetu kwa registry Masijala ya mahakama ya rufaa inayoshughulika na masuala ya jinai. Hili swala linahusu uhai, linahusu hatima ya binadamu Balozi Humphrey Polepole. Tunataja hadhi yake kwa sababu binadamu wote ni sawa, lakini kama tulivyosema mara zote, huyu ni mtu mzito kidogo. Linalomtokea yeye kama linatokea katika namna hii, basi wote tujiulize wale watu wengine ambao sio mabalozi itakuwaje. Kwa hiyo tunaomba mahakama ya rufaa ishughulikie haraka nyaraka tumeshazifile, tulizifile baada tu ya kuwa tunasikiza uamuzi, tulivyoona unaelekea wapi, tukawaambia watu wetu wapandishe kwenye mfumo. Kwa hiyo tunaomba mahakama ya rufaa iadmit, ipokee hizo nyaraka kwa haraka, lakini pia mahakama kuu iweze kutupatia nakala ya nyaraka zote ambazo zinatumika kwenye rufaa ili kutuwezesha kwa haraka inavyowezekana kupeleka nyaraka zote mahakama ya rufaa, na ambapo tutapeleka hati ya dharura, certificate of urgency, kama ambavyo tulipeleka shauri hili. Tunaamini na ni wito wetu kwa mamlaka ambazo zinashughulikia kesi au rufaa, mahakama ya rufaa, swala hili, haki za watu wote katika nchi yetu ziko sawa, zina hadhi sawa, lakini tunasisitiza kwamba hili ni swala linalozunguka uhai na pengine hatima ya mtu. Kwa mahakama ya rufaa hizi hatua za awali iweze kuzitimiza kwa haraka na kwa udharura, na pale tutakapopeleka rufaa yetu pia iweze kuipa uzito huo huo ili majibu yaweze kutoka kwa haraka. Familia hii imekuja mahakamani, inaamini ndipo mahala sahihi wanaweza kupata jibu la wapi yupo mtoto wao, kaka yao, mdogo wao, mteja wangu Balozi Humphrey Polepole. Huko mahakama ya rufaa kama nilivyosema, tuta challenge uamuzi huu namna ulivyofikiwa, lakini pia mtakumbuka tuliwahi kutoa maombi hapa mahakamani kwamba unajua kwenye mazingira haya mtu anafunguka taratibu taratibu, kwa kuna mambo ya uoga na nini, kuna shock. Kwa tutoa maombi mahakamani kwamba dada wa Humphrey Polepole asikilizwe ushahidi wake kwa namna ya ziada na ya kipekee, kwa sababu alipata ujasiri baadaye, na kuna maafisa wa polisi aliwataja kwa jina kwamba hata yeye waliwahi kumchukua, nitumie tu neno hilo kumchukua, na wakawa wanauliza Balozi Polepole yuko wapi, na alisema mahakamani, tulisema mahakamani, tulitoa maombi kwamba ushahidi wake uchukuliwe kwa namna ya ziada. Mahakama ilitoa uamuzi kwamba ilikataa hayo maombi. Sisi tunaamini kwamba pengine ingechukua ushahidi ule wa ziada, pengine ingeweza kusaidia zaidi, pamoja na kwamba hili tulilofanya tunaamini kwamba lilikuwa linatosheleza. Kwa hiyo nayo itakuwa ni mojawapo ya hoja ambayo tunaomba mahakama ya rufaa ipitie uamuzi wa mahakama hii uone, je, ilikuwa ni sahihi kukataa ushahidi wa dada yake na Humphrey Polepole ambaye kabisa naye anasema kwamba alichukuliwa kwenye mazingira ambayo pengine anafanana mazingira hayo. Sasa kesi za namna hii zinaamuliwa kwa ushahidi wa mazingira, circumstantial evidence. Kwa tukio moja unaweza ukalinganisha na lingine ukapata majibu fulani. Sasa tunaona kwa kukataa kupokea ushahidi huu mahakama pengine haikujiongoza vyema, lakini mahakama imefanya kazi yake. Mahakama Kuu tunashukuru kwa kusikiliza at least kwa haraka. Mengine tutakwenda kuyachakata mahakama ya rufaa. Tunarejea wito wetu tutakapofika mahakama ya rufaa, nyaraka zetu zitakazokuwa zimepokelewa kama nilivyosema za awali zimeshakuwa lodged, na nyingine mahakama kuu ikitupatia tutazipeleka kwa mujibu wa sheria. Walitreat shauri hili kwa namna ya dharura. Mwisho kabisa niwatie tu moyo wale ambao ni familia, ndugu, jamaa na wote ambao wanafuatia hatima ya Balozi Polepole. Hapa sio mwisho. Kama nilivyosema hatukutegemea itakuwa rahisi, hapa sio mwisho. Mahakama wote mnafahamu rufaa tumesha kufanikiwa mara kadhaa. Mnakumbuka wakati ule kesi ya kina Mbowe walipigwa faini, Tanzania nzima ikawachangia, lakini baadaye tukakwenda kukomboa faini na kifungo mahakama kuu kwenye rufaa. Godbless Lema alinyimwa dhamana na Hakimu Kamugisha, tukaenda mahakama kuu tukakomboa. Kwa hiyo rufaa ni mchakato wa kikatiba na ni sehemu ya kutafuta haki, ni sehemu ya kupigania uhai na hatima ya Balozi Polepole. Kwa sisi hatujakata tamaa, na watu wengine pia wanaotusapoti ambao labda wanashindwa kujitokeza hadharani waendelee kutusapoti, kutuombea. Tuko imara na tunakwenda kwenye hatua nyingine, na tumekuwa na mama hivyo mnamuona yuko imara. Tumekubana kwamba tuendelee kuwa imara pamoja na changamoto mbalimbali ambazo watu wanazipitia. Basi tutaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu mchakato wa rufaa, lakini kwa leo naomba tuishie hapo. Nawashukuru sana, nawashukuru wote kwa kumpa mama Polepole support, mnamtia moyo na mama Polepole kama nilivyokuambia, tuendelee kumpigania mtoto wako bila kuchoka. Bila kuchoka. Yeah.
Labda Kibatala, la mwisho kabla hujaondoka, baada ya maamuzi haya ambayo yametolewa sasa hivi na familia kama familia yenyewe imepokeaje na inasemaje?
Asante. Ndio. Familia imekabidhi swala hili kwa wakili kwa sababu wao wana hatua nyingine ambazo wanazichukua kuongea na ulimwengu. Nafikiri mlifuatilia interview ya Mama Polepole alifanya BBC Swahili, aliomba kwamba mwanaye arejeshwe, na alisema kabisa kwamba unamlea mtoto mpaka inafika kwa tabu, mpaka inafika kipindi anaweza kununulia mpaka kitenge, alafu unamchukua kwenye mazingira ambayo yamechukuliwa. Kwa aliomba. Kwa yeye kama mwakilishi au kama kinara wa familia, kiongozi wa familia, amepigana na ataendelea kupigana katika namna hiyo. Mambo mengine wataendelea kutoa taarifa wakati tutakuwa tunajadiliana bila kuathiri yaliyoko mahakamani. Lakini kwa maana ya kisheria hili jukumu limekabidhiwa kwa mawakili, na ndio haya ambayo tumetoka kuwa brief kwamba tumeyafanya na tutaendelea kuyafanya. Hii ni hatua moja tu, tulikuwa tumeshajiandaa kwa hatua nyingine, kama nilivyosema tuna uzoefu wa kutosha wa masuala haya. Safari moja kisheria inaanzisha nyingine. Kwa sasa ukurasa huu tumeshaufunga, tunaitaka Mahakama Kuu itupatie nyaraka tulizoziomba kwa haraka, tumalizane nao. Sasa twende mahakama rufaa, ambapo kama nilivyosema tunawaomba watu treat kwa haraka, tunazungumzia uhai wa mtu hapa. Ni hayo basi.